Takia kila laheri, Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia kwenye maisha yenu ya ndoa.
Jambo tunazungumza sasa, mimi nataka nimwambie kakaangu Ricardo Momo sina kikubwa sana katika mambo ya matatu yeye mwenyewe achague, na niliweka hii nadhiri yangu tangia mwaka jana, nadhani si mwaka juzi. Yeye ataangalia kuna nyumba iko Salasala, kuna nyumba iko Kunduchi, kuna nyumba iko Madale. Atachagua anayoitaka ichukue ya kwake. Kwa zawadi yangu. Na
Spotlight.
Jana ilikuwa ni harusi reception, kwa sababu ndoa walishafunga bwana. Ilikuwa ni reception ya harusi ya Ricardo Momo, ndugu yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Ricardo Momo finally amechukua jiko lake. Unajua ilifanyika ile sherehe na nini, watu wakapenda. Mimi nilipenda appearance ya Zuchu, kiukweli alipendeza sana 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 sana. Mimi nilipenda binafsi na Zuchu alipendeza na watu zikawa comments nyingi, lakini bwana, kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza ama Esma mwenyewe alikuwa amejishtukia baada ya Esma kutokuonekana ukumbini. Esma kutokuonekana ukumbini, kwa maelezo yake anasema kwamba fundi ndiye ambaye alimharibia nguo yake, ndio maana akashindwa kwenda ukumbini, ndio maana alishindwa kuonekana, lakini amefurahi kwa sababu wifi amechangamka. Ehe, na pale akamtagi Juma Lokole akasema kwamba jamani, Juma wifi amechangamka, sio mablock, sasa hivi ni mwendo tu wa kuchambana. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanafurahia kuchambana. Anyways, ile mablock alikuwa anamaanisha kwamba mwanamke ambaye alishaolewa wa Ricardo Momo, Malaika namzungumzia. Malaika bwana, yeye kumbe inavyoonekana alikuwa hataki haya maneno, sijui tukuchambana chambana, sijui wewe umeniambia nini nini, no, sio vitu vyake. Kwa akiona tu umemzingua anakulisha block. Kwa hiyo kitu ambacho Esma amekisema ni kwamba sasa hivi hamna kublokiana, sasa hivi tu ni watachambana, watasemana na nini na nini na nini, lakini watu pia wameamua kuconnect dots, wanasema inawezekana Esma kamwogopa Malaika au kaogopa atafunikwa, lakini kuna comments zingine zinasema kwamba Esma inawezekana ni Mama K, kwa hajataka kuonekana kwenye hadhara ili asionekane kwenye hali yake ambayo yuko nayo, kwa hiyo kwenye kutafuta sababu huku na huku na nini, ndio maana akasema vile. Lakini pia huenda inawezekana ni kweli fundi alizingua kwenye nguo ya Esma, I don't know, lakini all in all sherehe ilifana, sherehe ilipendeza, and Diamond Platnumz alimzawadia Ricardo Momo zawadi ya nyumba. Yes, ni kaka yake yule, kwa alimzawadia zawadi ya nyumba yeye pamoja na mke wake. Bwana, mimi nawatakia kila laheri, japo Ricardo alisema yeye hajawahi kuachana na Malaika vipi. Kwa hiyo hii itakuwa ni ndoa ya pili, mke wa pili, ama itahesabika ni ndoa ya kwanza. Lakini all in all, mimi nawatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia kwenye maisha yenu ya ndoa.
jambo tunazungumza sasa, mimi nataka nimwambie kakaangu Ricardo Momo sina kikubwa sana katika mambo ya matatu yeye mwenyewe achague, na niliweka hii nadhiri yangu tangia mwaka jana, nadhani si mwaka juzi. Yeye ataangalia kuna nyumba iko Salasala, kuna nyumba iko Kunduchi, kuna nyumba iko Madale. Atachagua anayoitaka ichukue ya kwake. Kwa zawadi yangu. Na.
Kuna venye utimamu unanitoka na kuacha karamu, inaitwaje kitaalamu? Akitwaje momo tuwe faa wai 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 shiti shiti bubblegum, yani nyam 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 nyam, ndio mapenzi au ufala wai wai wai. Kwanza nini?
Spotlight. ST Bongo, nyumbani kwanza.